Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery alilazimika kusitisha mkutano wa pili alipokuwa akikutana na jamii ya Wakipsigis sehemu ya Lengape kwa muda wa robo saa hivi kabla ya kuendelea, baada ya vijana wa Kimasai walipojaribu kuvuruga walipokutana kwanza na waziri Nkaissery. Polisi walilazimika kufyatua risasi hewani ili kudhibiti hali, ingawa baadaye mkutano huo uliendelea. Taarifa zaarifu kuwa mtu mmoja aliuawa usiku wa kuamkia leo kufuatia uhasama wa jamii mbili mpaka wa kaunti za Nakuru na Narok. Kwa taarifa zaidi, mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hizo.
Licha ya maafisa wa usalama kutumwa eneo la Olposimoru katika mpaka wa kaunti za Narok na Nakuru, mtu mwingine mmoja amepoteza maisha eneo la Olemariko na nyumba zaidi ya 10 kuteketezwa. Tukio hilo limelazimu wakuu serikalini kuzuru eneo hilo, akiwemo waziri wa usalama Joseph Nkaissery na mkuu wa polisi Inspector Joseph Boinnet. Viongozi hao walifanya mikutano miwili tofauti, kwanza na jamii ya Masai katika eneo la Olposimoru na mwingine katika eneo la Lengape. Mkutano wa pili hata hivyo ulisitishwa kwa takriban robo saa baada ya jamii moja kutishia kuvuruga mkutano huo uliokuwa ukiongozwa na Nkaissery. Ililazimu polisi kufyatua risasi hewani kuzuia makabiliano kati ya jamii hizo mbili, na hata baadhi ya maafisa waliokuwa wakimlinda waziri Nkaissery kulazimika kujiunga kuzuia fujo. Aidha, kwenye mkutano huo viongozi waliafiki kusitisha mzozo huo, huku waziri Nkaissery akionya kwamba yeyote atakayekiuka mapatano haya ataadhibiwa kisheria. Waziri Charles Keter kwa upande wake amesema maafisa wa polisi waliozembea wakati wa mashambulizi hayo watahamishwa ili kuleta kikosi imara cha GSU. Mzozo baina ya jamii hizo ulizuka siku ya Krismasi na kiini chake kinadaiwa kuwa wizi wa mifugo. Kufikia sasa zaidi ya watu 2,000 wameachwa bila makao, miongoni mwao watoto wachanga. Kwa sasa, licha ya hofu na taharuki iliyopo, wakazi wanatumai suluhu litapatikana haraka ili waweze kurejea makwao, hasa wakati ambapo shule zinaelekea kufunguliwa. Jeff Kirui, KTN leo Weekendi.